Na machungu, naongea kwa uchungu, serikali nisikie.
Pole.
Nasikia vibaya, Mungu nisaidie.
Asante.
Naitwa Zulekha Athumani Bashiri. Mimi ni mtoto wa mwenye nyumba hii, marehemu Athumani Bashiri, na ni mtoto pia wa mjane wa nyumba hii. Ilivyokuwa, kuna kesi mahakamani na kesi bado inaendelea, imepangwa kusikilizwa tarehe 4 mwezi wa 12 kwa Kamani kukataa jina. Anasema kwamba hilo jina aliloshtakiwa sio lake, jina sio lake, ni kwamba walikosea tu kidogo kuandika company, lakini anadai kwamba yeye amenunua hii nyumba, lakini mjane hajauza hii nyumba. Nyumba kauziwa na msimamizi wa mirathi ambaye aliteuliwa na mahakama, ndio aliyemuuzia nyumba, lakini mjane hajauza nyumba wala wazaliwa hawajauza nyumba. Kwa hiyo jaji kuondoa lile shauri mahakamani lisikilizwe tarehe 4, yeye ndio anakuja kufanya vurugu hizi akijiita yeye ni mnunuzi wa nyumba, na mpaka sasa hati ukienda jiji inasoma jina la marehemu baba yangu na halijawahi kubadilishwa, ila amefanya ujanja wake akitumia jiji katengeneza hati ambayo inasoma jina lake, lakini hiyo hati imeshindikana kwa sababu jina wanaangalia ni Athumani Bashiri. Kwa hiyo sisi tumekuja kufanyiwa vurugu, wamekuja saa 12 mabouncer hapa na kututoa ndani ya nyumba na vitu vyetu kuharibiwa.
Walipoanza kuja kuwatoa, kuna notice fulani ambao waliwapa kwa ajili ya kuondoleni?
Hatuna hata notice, hatuna hata notice. Tumeambiwa tu walikuja Ijumaa, Jumamosi wakasema tuondoke. Tukasema tuondoke, tunakwenda wapi? Oh, kesi imeshasomwa huko mahakamani, imeshinda asubuhi hii. Tunaombeni hukumu. Hukumu hawana. Notice ambayo mmetusha tu, ongeeni na wakili wenu, wakili wenu ana taarifa. Nikamwambia mbona wakili hana taarifa? Wakili alichotuambia tupishe, lakini tunapisha tunakwenda wapi? Akasema suala lenu bado liko wapi? Liko mahakamani, litaendelea. Haki zenu mtazipata. Lakini je, haki zetu tunazipata huku nyumba inabomolewa? Kwa sababu hata jaji amesema pasifanyike chochote. Lakini ni madhambi yanayofanyika hapa kwa nguvu ya pesa ndio yanayofanyika hapa. Mimi sina hata account wala sijawahi kupewa pesa, hata ile tu ya anayokusanya msimamizi aliyeteuliwa sijawahi kupewa. Ni sana sana amenisababishia kupata maradhi mpaka nimekatwa mguu. Nilikuwa mzima wa afya mimi, sijawahi kuumwa. Nimeumwa kwa ajili ya mateso ya huyu bwana anayesema amenunua nyumba ya baba yangu. Toka anajenga gorofa anatumwagia maji, vitu vimeoza, nguo kabatini zimeoza, kabati zimeoza, kila kitu, vyombo kavunja, anatupa nondo juu ya bati, mabati yanafumuka. Hatuelewi ni nini. Ukienda kumwambia mke wake pale, anamwambia unemtuma, anamwambia vimekosa kazi za kufanya, hebu ingia store upange vitu huko. Nilitamka wallahi, ningekuwa na bastola ningeanzia kwake. Na machungu, naongea kwa uchungu, serikali nisikie.
Pole.
Nasikia vibaya, Mungu nisaidie.
Asante.
Kwa jina naitwa Saidi Adam Bashiri, ni mjukuu wa huyu bibi mwenye hii nyumba ambaye babu yangu mzaa mama mwenye hii nyumba alifariki mwaka 1988 akawa ameacha watoto 13. Lakini kwenye miaka 2014 tulikuwa tuko kwenye process za kufanya transfer ya hati. Kwa tumekwenda halmashauri kule, wakatuambia kwa sasa hivi hamwezi mkabadilisha hii hati kwa sababu kuna watoto wengine wa marehemu ambao bado ni wadogo, kwa maana ya wajukuu. Kufikia hapo tukawa tumepewa wakili wa kujitegemea wa mahakama, wakili wa kujitegemea ambao amekuwa akichukua pesa za hii nyumba kodi.
Amekuwa akiziweka katika akaunti ambayo sisi hatujui anaziweka wapi, na anatumia matumizi yake mwenyewe binafsi. Tukijaribu kuhoji kule mahakamani kwa jaji mfawizi anaitwa Kilika Majenga, anaambia hiyo habari ya kodi msiniambie mimi. Nikamwambia sasa, kama tusipokuambia wewe, huyu mtu mmemteua nyie bwana Kevin Mtatina, mmemteua nyie kama afisa wa mahakama. Leo na kuhoji kwamba pesa hizi amezipeleka wapi, unasema mimi hilo silijui. Nani tukamuulize hii habari? Unaona? Baada ya hapo kukawa mwaka jana tarehe 31 mwezi wa 12 alituletea taarifa kwamba ameishauza hii nyumba. Lakini akatuambia, nikamuuliza hizo pesa umeweka wapi? Nikamwambia nimeweka kwenye akaunti ya mahakama BOT. Nikamuuliza nipe risiti kuonyesha hizo pesa umeweka kwenye akaunti ya mahakama. Anakuambia hapana, nitakuja kuwapa baadaye. Unajua hata ukitaka kula ndizi unaanza kumenya maganda afu ndizi unakula baadaye. Hiyo haikutosha, akatuambia kwanza hii nyumba yenu hii nyie mko wengi. Unaona hata mkiendelea kubaki nayo itakuwa ni matatizo tu. Sana sana ikiungua hii mtakufa. Nikamuuliza kwani wewe atakaye kuja kununua hapa afi? Unaona? Anasema afi. Namuuliza sema haya maneno mengine usiniletee mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu kama ya namna hii. Ni bwana Kamani ni jirani yetu ambao mna hii gorofa anaojenga sasa hivi na hii nyumba iliyopo mkono wangu wa kulia.
Kwa jina.
Ni mtu mmoja anaitwa Kamani. Unaona? Kwa hiyo kinachofanyika mpaka sasa hivi huwa wanatulazimisha sisi tuchukue pesa. Mbaya zaidi mpaka sasa hati ya nyumba hii inasoma jina la marehemu babu yangu. Mpaka kodi za majengo zinalipiwa kwa jina la marehemu babu yangu. Sasa anasemaje kwamba ni nyumba yake?
Hati iko wapi?
Ni familia ndio wanayo. Zile za zamani, ila hapa ni yule wakili wa kujitegemea ambao sio mwanaukoo, anaitwa Kevin Mtatina, sio mwanaukoo, aliteuliwa tu na mahakama.
Kwa aliuza hapa ile eneo ni nani kwa kifupi?
Kwa hiyo pesa zetu hatujui anaweka wapi, anakula yeye kama yeye. Unaona? Na wale majaji wengine. Ilikuwa kuna mwaka 2023 kulikuwa na jaji mfawizi alikuwa anaitwa John Kayoza. Alitoa taarifa akasema, nimeshafuatilia ile faili, nimekuona wewe wakili ambao uliteuliwa na mahakama, wewe ndio mwenye shida katika hii familia, unaisumbua. Kwa hiyo kuanzia leo naomba ujivue. Bahati mbaya wakili yule Jaji Kayoza akawa amehamishwa na akampa notice akasema hivi, kuanzia leo usio unashika kodi katika hiyo familia mpaka swali litapokuwa limeeleweka. Bahati mbaya Jaji Kayoza akawa amehamishwa, akaja ndio huyu jaji mfawidhi wa sasa hivi, huyu anaitwa Bwana Kilika Majenga. Ukimwambia bwana document hii hapa ambayo bwana alikataza kuchukua pesa na mahakama, hizi pesa zilishauriwa ziingie katika mfuko wa mahakama mpaka swali litapokuwa inaisha, mbona unamruhusu bado kuchukua pesa zetu hizi? Anambia hiyo habari usiniletee mimi, usiniletee mimi. Nikamwambia sisi kama familia hatuhitaji huyu bwana akawa kama msimamizi wetu. Kwa nini unamng'ang'ania? Anasema na simtoe katika usimamizi na mwache, hata kama mkisema mimi nimekula rushwa. Mbaya zaidi, unajua kinachoonekana, huyu tajiri ambaye ameonekana amenunua hii nyumba na yule jaji mfawizi wa sasa yule ni Msukuma, kabila moja. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni issue ya ukabila. Kuathirika na hii, kwa mfano bibi yangu amepata pressure sasa hivi, huyu ni mama yangu mdogo anaumwa sukari. Humu ndani ya walali huwa wakati anajenga ili jengo hili walikuwa wanawatupia mirunda humu, yani ni maji tu yalikuwa yanaingia ndani namna hiyo. Ukienda hata OSHA kule kutoa taarifa, OSHA kusikizi hiyo habari. Unaona, kwa sababu ni pesa inayotumika. Tunachotaka Mama Samia amsaidie bibi yangu arudishiwe hii mali. Sisi hatuko tayari kuuza. Hatuko tayari kuuza. Kwani sisi ni wajinga? Huo ni mji unaochangamka huu. Mimi mwenyewe na shida nyingi sana, lakini huwa wananifuata wanatamani chukua hizo, nakwambia hapana, sihitaji. Hii nyumba ni ya marehemu, nyumba ya bibi yangu ambayo aliachiwa na marehemu mume wake. Unaona? Wewe unachukua pesa hizi. Walisema wameuza shilingi bilioni 1 na milioni 100, lakini kwa taarifa zilizopo jaji aliyekuropoka Kilika Majenga au jaji mfawizi anasema hii nyumba nimepata taarifa imeuza shilingi bilioni 1 na milioni 500. Hizi nyingine hatujui zinapokwenda. Yaani unalazimishwa chukua hela. Sasa mambo gani? Mpaka kuja kufikia hii hatua leo ya kuvunja hapa. Juzi walikuja hapa wakavunja choo. Sasa angalie bibi yangu anajisaidia wapi? Unaona? Anajisaidia wapi?
Majina naitwa Leila Kimaiga Mganga, ni muolewaji wa hapa nyumbani, ni mkwe wa marehemu Asmani Bashiri ambaye mama yangu mkwe ndo anaishi katika hii nyumba pamoja na wifi yangu huyu mlemavu. Mimi kidogo niko pembeni, lakini juzi nilipata taarifa kwamba kuna watu mabaunsa wamefika hapa jioni, wakatoa taarifa kwamba hapa nyumbani inatakiwa wapishe. Basi kesho yake asubuhi, ambapo ni juzi hiyo asubuhi, tukakuta wanavunja choo. Basi ikabidi tumtoe mama kwa ajili ya presha. Mama alishikwa na presha, ikabidi tumtoe, maana mama ni mzee wa miaka 90. Unaona. Basi kufikia hiyo jana tukaona tutafuta hata vyombo vya habari kwa ajili ya kutupa msaada wa kumsaidia huyu bibi. Taarifa ni kwamba hii nyumba imeuzwa.
Lakini hatujapata chochote. Hata mimi mume wangu hajapata chochote, wala mama yangu mkwe. Yaani hamna chochote kinachoendelea zaidi ya kuambiwa tu tuhame bila taarifa zozote. Kwa hiyo ndio hii vurugu mnayoiona hapa. Mama yetu ni mzee na amehamishwa, amepata pressure, wifi yangu huyo hapo ana sukari na amekatwa mguu. Kwa hiyo ndio taarifa. Imeniathiri sana kwa sababu yule mama yangu mkwe ni mama yangu mimi. Naona tumeathirika sana maana mali mnaona kama hivi.
Tayari.
Naitwa Happiness Mtutwa, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Nimepata taarifa za kuwepo kwa mgogoro kwenye kiwanja namba 47 Kitalu Ala hapo mjini kati, mtaa wa Liberty. Kwa kumbukumbu zetu tulizonazo, hicho kiwanja kilimilikishwa tangu mwaka 1965 kwa mtu ambaye alijulikana kwa majina ya Athumani Bushiri. Huyu Athumani Bushiri alifariki mwaka 1988 na familia walifungua mirathi mwaka 1993. Kumekuwa na changamoto za kuikamilisha hiyo mirathi kwa maana ya mgogoro hasa ni wa kifamilia, ndugu ambao ndio warithi wanaotakiwa kurithi hiyo mali ya ndugu Athumani Bushiri wamekuwa na kutoelewana kwa mujibu wa kumbukumbu. Kwa hiyo tangu huo mwaka 1993 walipofungua mirathi, mirathi haikuwahi kukamilika kufungwa mpaka mwaka huu 2024 ambapo mahakama iliamua kwamba msimamizi wa mirathi ateuliwe. Ameteuliwa msimamizi wa mirathi ambaye ni nje ya wale ndugu, ambaye yeye ameteuliwa ni kusimamia, na mahakama ilipomteua ilimpa jukumu la kuuza hiyo mali na kuwagawanyisha warithi wote kulingana na asilimia ambazo walikuwa wamekubaliana kama warithi. Kwa hiyo kumbukumbu zinaonyesha kwamba mahakama ilitoa amri hiyo na wakatuelekeza ofisi zetu za jiji kwamba wamilikishe mmiliki wa sasa ambaye tayari ameandaliwa hati, anafahamika kwa jina la Kamani JI Medical Investment Limited, kitu cha namna hiyo, na tayari ameshaandaliwa hati huyo mmiliki wa sasa kwa kutokana na maelekezo tuliopewa na mahakama, na ni baada ya wao mahakama kujiridhisha kwamba yule msimamizi wa mirathi ameuza na kugawa sawasawa na alivyotakiwa kufanya. Na niseme tu kwamba inawezekana bado kuna mgogoro wa kifamilia, kwa sababu hata ukiangalia kumbukumbu zilizoletwa zinaonyesha kwamba pamoja na kwamba ile mali iliuzwa, jumla ya warithi waliotakiwa kurithishwa kupewa haki ni warithi 22, na waliopokea fedha kutoka mahakamani ni warithi 12, na warithi 10 walikuwa bado hawajawasilisha akaunti namba zao ili wapewe zile fedha ambazo ni stahiki yao ya wao kurithi. Marehemu alifariki mwaka 88 na mirathi ikafunguliwa mwaka 93. Ukiangalia mwaka 93 mpaka leo 2024 ni miaka 31. Kwa hiyo unaweza ukapata picha ya mgogoro uliopo na ukubwa wake ndani ya familia, baina ya mjane, watoto, pengine na wajukuu ambao wanatakiwa kurithi hapo. Kwa hiyo naamini kwamba hilo ndio lililosababisha mahakama kuamuru msimamizi wa mirathi auze na kisha awagawanyishe kulingana na asilimia walizokubaliana hao warithi. Kwa hiyo nitoe tu ushauri kama bado kuna changamoto kwa maana ya warithi wengine hawajaridhika na hayo maamuzi ya mahakama, kwa sababu ni jambo la kisheria, wanayo nafasi ya kuendelea kukata rufaa kwenye mamlaka hiyo na pengine kuweka zuio kwenye ile mali pale kisiendelee chochote mpaka hapo sasa utakapoelewana kwa mara nyingine tena.
Usisahau kusubscribe, like